Ni ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawabi wa bismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'in wa ilayhi turfa'u al-aydi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughati falahu al-hamdu ala ma asda wa awla wa lahu shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalam ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'du. Ndugu zangu, kina baba, kina mama, awali ya yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametuazima pumzi, katupa uhai na akatupa fursa tukaweza kufika mahala hapa, kwa sababu miongoni mwa mambo ya uhakika, ana asha wa anta tasha wallahu yaf'alu ma yasha. Mimi naweza kutaka jambo na wewe unaweza ukataka jambo, lakini Mwenyezi Mungu akafanya lile analolitaka. Hivyo basi mwanadamu yoyote anapoweka mipango yake sawa sawa, kisha mipango ile ikaafikiana na kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwanadamu huyo huwa anahisi fahari na huwa anahisi kwamba amepewa neema kubwa. Kwa hiyo tulipoweka mipango yetu sawasawa ya kuidiriki Jumapili ya leo na kufika mahala hapa, basi mipango yetu imeendana, imeafikiana na mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi sisi sote kwa ujumla tuna wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Tumekuja hapa tukiwa na lengo moja tu la kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa nini tunamuomba Allah? Kwa sababu Mwenyezi Mungu miongoni mwa sifa zake ni kujibu maombi ya muombaji. Ndio miongoni mwa sifa zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na siku zote tumekuwa tukiambizana inna Allaha rahimun karimun, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa huruma, ni mkarimu sana. Yastahi min abdihi, huwa anamuonea haya mja wake, an yarfaa ilaihi yadaihi, pale anaponyanyua mikono kumuomba, thumma la yad'u fihima khaira, kisha Mwenyezi Mungu asiiwekee ile mikono kheri yoyote. Kwa mimi nataraji kwa hizi dua tunazozifanya hapa kituoni, kila mmoja kulingana na shida yake, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamkidhia haja zake. Tusemeni amin. Amin. Tusemeni tena amin. Amin. Tulitangaziana ya kwamba tutakuwa tuna dua hapo mbele yetu, na dua yenyewe tunaukusudia au tunamkusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia shaharu Rajab, kupitia mwezi wa Rajab. Mwezi wa Rajabu ni katika miezi minne mitukufu iliyotukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu alipoumba mbingu na ardhi aliweka miezi 12. Lakini katika hiyo miezi 12 akaichagua miezi minne.
akajaalia kuwa ni miezi mitukufu. Na hili analithibitisha yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani aliposema, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah, hakika idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu ni miezi 12. Hilo limeandikwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Minha arba'atu hurumun, miongoni mwa hiyo miezi 12 pana miezi minne ambayo ni mitukufu. Na katika hiyo miezi minne ambayo ni mitukufu ni mwezi wa Rajabu, ambao huu mwezi wa Rajabu kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala utaanza, itakuwa ni tarehe 4, itakuwa ni tarehe 4 ndio mwezi huu utaanza kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 2024. Kwa hiyo ni katika miezi mitukufu iliyotukuzwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alifafanua miezi hii akasema, katika miezi minne mitukufu, mwezi wa kwanza ni ule unaoitwa Dhulqaada, mwezi wa mfunguo pili. Akasema wa Dhulhijja, na mwezi wa mfunguo tatu. Kisha akasema wal Muharramu, na mwezi wa mfunguo nne, wa Rajabu Mudhar alladhi baina Jumada wa Shaaban, na mwezi mtukufu wa Rajabu ulioko kati ya Shaabani na Jumada. Kwa hiyo utaona hii miezi mitatu ni yenye kufuatana, mutawaliyatu, Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram, miezi hii inafuatana. Lakini mwezi wa Rajabu haukufuatanishwa, ukawa ni baina ya mfungo 9 pamoja na Shaabani, ukawa katikati hapa. Na tuliahidi kwamba kuanzia hivi sasa watu wajitahidi kupata maji ya mvua, na hayo maji ya mvua utaratibu wa kuyakinga yasiguse bati, yakinge kupitia chombo cha plastiki. Weka hewani hivi, yasiguse ardhi wala yasiguse bati. Unaweza kuyakinga kwa beseni la plastiki au kwa ndoo ya plastiki. Ukishayakinga yaweke kwenye dumu lako la lita 5. Haya maji unatakiwa uje nayo siku ya dua. Siku ya dua itakuwa ni tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 2024, sawa sawa na Rajabu 23. Tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 2024 sawa sawa na Rajabu 23. Kwa hiyo tunao muda wa kutosha, kwa sababu leo ni tarehe ngapi? Tarehe 7. Kuanzia leo mpaka tarehe 4 Februari hapa pana muda wa kutosha. Kwa hiyo una uwezo wa kujiandaa vizuri kuyaandaa hayo maji. Tulisema hayo maji kwanza yanakuja kupata baraka ya dua inayoitwa dua Jibril. Lakini mbali na kupata baraka ya dua, tutakuwa tumeandaa kombe maalum linalotokana na dua Jibril. Ndani ya dua hiyo kuna ayati al-Qur'ani, lakini kuna dua ambazo zimefundishwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tukasema usifanye uzembe, huenda ukichelewa mvua ikakata na huenda usiyapate hayo maji. Tukasema hayo maji yanatumika kwa ajili ya kuondoshea maradhi, tena maradhi yenyewe yawe ni ya kibiolojia au yale yasiyokuwa ya kibiolojia. Maji hayo yanatumika kwa ajili ya kuondosha nuksi. Maji hayo yanatumika kwa ajili ya kutia nuru mwili. Maji hayo yanatumika kwa ajili ya kufungua mafundo. Kwa hiyo insha Allah tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe fima baqiya minal ayami, katika haya masiku yaliyobakia tuweze kufanya maandalizi ya kupata maji hayo. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Sasa leo tutaingia kwenye dua, lakini kabla ya kuingia kwenye dua, Sheikh Bigi Mketo amekutangazieni Kwamba kuna zawadi ambayo ameiandaa. Kwa hiyo insha Allah, kwa yule mtu ambaye amejaliwa uwezo na Allah Subhanahu wa Ta'ala, aje apate hiyo zawadi, ili tukiingia kwenye dua awe nayo mkononi, kwa sababu baraka ya dua inakwenda kwenye kile utakachokikusudia kuwa ni tiba katika mwili wako. Kwa hiyo mimi nisingelipenda kuingia kwenye dua kabla hamjachukua. Chukueni ili tuweze kuingia kwenye dua. Wallahu waliyyu tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.